Bwana Yesu atukuzwe. Mimi naitwa Konkara, wengi wananiita kitoto cha 2000 namba E. Mimi ni Mnyakyusa, napenda sana wamama wa Kinyakyusa. Ya, kwa sababu ukienda kwenye misiba ya Wanyakyusa hakuna watu wananogesha msiba kama wamama wakiwa wanalia. Kwa sababu ukienda kwenye msiba wa Wanyakyusa huna haja ya kuuliza historia ya marehemu, ila ukikaa na mfiwa tu unapata picha nzima kuhusu marehemu. Kwa mfano, unakuta mfiwa analia anasema, atupere atupere baba, ulizaliwa mwaka 1995 atupere. Mwaka 2000 ukaanza darasa la kwanza, tena ulikuwa na akili kama baba yako mkubwa fundi ujenzi mzee Mwaka Sikujonga atupere. Ulisoma sana atupere. Ulipofika darasa la sita ukajiunga na makundi mabaya, ukaanza kuvuta bangi baba. Kwa kuwa bangi zilikupenda hukuwa kichaa atupere. Ulipo graduate darasa la saba ukapata revision 0 atupere. Baba yako mzee Mwaka Sikujonga akasema nikuache, nikasema mama, uchungu wa mwana na ujua mama. Nikakupeleka Iyunga gereji karibu na kwa Shtindi baba. Ukafanya wiki ya kwanza, ya pili ukaiba injini ya watu atupere. Walikupiga sana atupere. Nikauza mbuzi nikakuwekea zamana atupere. Ukasema mama wizi nimeacha. Ukasema mama nimeokoka, nikakupeleka kanisani baba. Wiki ya kwanza ya pili ukaiba sadaka za kwaya atupere. Kwa hiyo ukikaa msibani unagundua kumbe marehemu alikuwa mwizi hapa. Na Wanyakyusa ndio watu pekee ambao wana uwezo wa kulia huku wanafanya discussion. Yaani mmoja anaanzisha topic. Unasikia tu ulitukuta Mbalizi atupere. Ukasimamisha gari tukaingia. Nilikuwa na mama Mwaka Sikujonga. Mama Mwaka Sikujonga anakulilia, anachukua Mwaka Sikujonga. Ni kweli. Ni kweli. Nakumbuka nilikaa mbele baba, ukaniambia mama funga mkanda, nikasema unengamanya mambo ya wazungu atupere. Nilikuwa na mama Rebeka. Mama Rebeka anakulilia, anachukua usinikumbushe. Usinikumbushe. Wanyakyusa, Mnyakyusa, mama wa Kinyakyusa ndio mama ambaye ana uwezo wa kulia huku anafanya mambo mengine, yani ana multipurpose. Ukitokea msiba anaweza akalia huku anakutuma. Unasikia tu ejo batata mwe mwanangu, anakuita njoo wageni wamekula. Mwe mwani tujoba joba tupere atupere njoo kanichukulie vocha 500 baba. Kwa hiyo analia, ana multipurpose. Yaani yeye mwenyewe supervisor, yeye mwenyewe huku analia. Na Wanyakyusa ndio watu pekee ambao sisi Wanyakyusa tunalima sana vyakula. Hata ukienda kwenye misiba wa Wanyakyusa unakuta kwenye misiba kuna wale watu wanaozimia, wale marafiki wa marehemu wale. Sasa unakuta mtu amezimia, ukifika muda wa kula anazinduka, anakula akishiba anazimia tena. Unakuta mtu amezimia ana stiki mdomoni na anabeua. Pia anamalizia joke ya mwisho. Mimi naheshimu sana wanajeshi, ila pia nawaogopa. Kuna siku nilipotea njia Ukonga pale, nikakuta kuna watu wapo wanafanya usafi. Walikuwa, unajua wanajeshi ni watu ambao wako very smart, yani wana mili midogo, mazoezi. Sasa mimi sikujua. Nikamuita mmoja, nikasema dogo, hii njia inatoka. Akakaa kimya. Nikasema mtoto wa kiume unaitwa afu unakaa kimya, huo ni umama. Sasa mzee mmoja aliniona akasema baba, hao ni wanajeshi. Sasa Mbeya kule kuna mtu ambaye kuniambia ukishikwa na wanajeshi singizia na wewe ni mtoto wa kamanda mwenzao. Kwa ujasiri nikasema mimi ni mtoto wa kamanda Mwakyambiki. Kumbe huyo mzee Mwakyambiki niliyemtaja alikimbia na bunduki jeshini, wanamtafuta sasa.
Wakasema, wakaanza kujaa, wakasema ha, kumbe ndio huyu mtoto wake. Nilivyogundua nimeyakanyaga, nikaanza kubisha. Wakaanza kunichallenge, wakasema hata ubishi babake mtupu. Nikaanza kulia, wakasema tena akilia ndo sura inakuja. Yaani wanajeshi ni kesi ambazo hata serikali ya mtaa waingilie, wanakuachia. Wakasema unaishi wapi? Nikawaambia Ukonga. Wakasema mpigie mjumbe. Mjumbe aliposikia wanajeshi akasema yuko halmashauri eti. Wakati nilimwacha. Wakasema mpigie mwenyekiti. Mwenyekiti amekuja amekaa ngambo ya barabara. Anamwambia ongeni na wasikia tu wakuu. Wakamwambia huyu unamfahamu, eti sura yake sio ngeni. Asanteni sana, naitwa Konkara.